Yes, kuna watu mpaka leo wanadai kwamba ngoma ya Utanionea imepata mafanikio kwa sababu tu ameimba Alikiba na Harmonize. Lakini swali ni kwamba kama ni majina pekee ndio amefanya kwamba wimbo huu uonekane, kwa nini nyimbo za wasanii wakubwa hupotea baada ya siku tu chache, lakini ngoma Utanionea bado inasikilizwa sana mtaani mpaka leo? Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu cha kipekee sana ambacho watu wameshindwa kukielewa ndani ya wimbo huu. Basi leo mimi nitakuchambulia kitu pekee ambacho watu wengi wameshindwa kukielewa na kuanza kusema kwamba ngoma ya Alikiba na Harmonize ni ngoma ya kawaida sana. Leo tunauchambua kwa nini Utanionea ni moja kati ya kolabo bora ambayo haijawahi kutokea kwenye mziki wa Kibongo Flava na kwa nini mafanikio yake hayajatokana na majina pekee, kitu ambacho natakiwa kuelewe. Basi pointi ya kwanza kabisa ambacho nataka kuelewa kwamba hakuna aliyemfunika mwenzie. Tatizo la kolabo nyingi ni kwamba msanii mmoja huonekana mkubwa kuliko mwenzake, lakini ngoma Utanionea Harmonize ameingia kwa nguvu ambayo anaijua yeye, lakini Alikiba ameingia na ladha tofauti kabisa ambayo watu wengi wameshindwa kuelewa, na ndiyo maana hakuna aliyeshindana na mwenzake, wote wamejenga wimbo mmoja. Ndiyo maana mpaka leo mashabiki wa pande zote mbili wanaukubali wimbo. Na pointi ya pili kabisa ambayo natakiwa kuelewa kwamba kitu ambacho wametumia kwamba ni melody. Melody ndio shujaa mkuu kabisa kwenye wimbo wowote. Hebu jaribu kuondoa beat ya Utanionea kichwani, bado melody yake utaikumbuka. Mwenzako nishakuzoea. Hii ndiyo siri kubwa kabisa ya wimbo mkubwa ambao watu wamezidi kuupenda mpaka leo. Na kitu kingine ambacho kimewafanya watu wengi waipende hii ngoma, watu wengi hukumbuka melody kabla hata ya kukumbuka mashairi yenyewe. Na Utanionea imejengwa na melody kali sana ambayo ndio silaha ya wimbo huu. Lakini kitu cha tatu ambacho natakiwa ukielewe kwamba kwenye hii nyimbo hakuna mtu anayetafuta kutrendi. Wakati nyimbo nyingi zinakuwa zinaenda kwenye mapiano, midundo ya haraka, lakini Utanionea ni nyimbo ambayo iko tofauti kabisa kwa sababu imebeba ladha ya zouk, lumba na nyimbo za kisasa kabisa ambazo wasanii wengi wanazitumia, mziki wa taratibu ambayo umebeba hisia kali, na ndio maana hata leo wimbo huu bado unaonekana ni wimbo ambao una melody kali, wasikilizaji ni wengi. Lakini pointi ya nne, gitaa ndilo moyo wa wimbo huu. Ukisikiliza kwa umakini utaona kwamba gitaa linaanza tangu sekunde ya mwanzo. Hili si jambo la kawaida kwenye nyimbo nyingi za kisasa kwa sababu gitaa ndilo linalobeba hisia zote za wimbo. Yes, na gitaa ndio kitu pekee ambacho kimefanya ngoma ya Utanionea isikike tofauti kabisa na nyimbo nyingine ambazo zimetoka kwa kipindi hiki. Lakini pointi ya tano, kitu ambacho natakiwa ukielewe kwamba chorus ambayo wametumia ambayo inakaa akilini mwa watu wengi. Mwenzako nishakuzoea, ukiniacha utanionea. Lakini uzuri wake mtu anaweza kuisikia mara ya kwanza, mara ya pili akaikumbuka, lakini pia anaweza katamani kurudi kwenye wimbo wenyewe au sikilize. Na mara nyingi nyimbo kubwa duniani huwa zina chorus rahisi. Kwa hiyo ngoma ya Utanionea bado itazidi kupewa heshima yake. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka kuelewa kwamba ngoma ya Utanionea haijabebwa na majina pekee. Majina husaidia tu watu kubofya, lakini kilichofanya watu wabaki kuisikiliza ni ubora wake wa mziki, una melody kali, gitaa tamu na chorus ambayo isiyochosha, ujumbe rahisi unaoeleweka kwamba na chemistry ya kipekee kati ya Alikiba na Harmonize. Na ndio maana miaka itapita, lakini ngoma ya Utanionea itabaki kuwa tu na nafasi yake kwa sababu ndio wametumia mziki ambao watu wengi wanautumia na wale wasanii wakubwa huko ulimwenguni. Yes, langu jina mimi ni Clanson JM, lakini nakukumbusha tu kwamba gusa na subscribe ulioko chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata stori zangu, au kama kuna ngoma yoyote kali imetoka, basi mimi nitakuchambulia kwa makini na uweze kuelewa kwamba nini ambacho kimeimbwa kwenye ngoma hiyo. Basi poa, tutakutana wakati mwingine.